Ukaelekea kamera kule, mitandao ya kijamii wanakuona, uweze kusema ulikuwa unajisikiaje na sasa unaendeleaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Elizabeth Thomas. Nilikuwa nasumbuliwa tangu Jumatatu kuhudhuria mkutano huu, nilikuwa nafanyiwa maombezi, kwa sasa najisikia vizuri. Namshukuru.
Ongeza makofi kwa Yesu. Asante sana. Haleluya. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flora Christopher Molel. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, miguu ilikuwa mizito, mpaka ilikuwa imefika mahali pa kuwaza kwamba kwa nini tumbo linajaa tu gesi, kitu cha ajabu ajabu. Lakini nashukuru Mungu, kuanzia Jumatatu nilipata maombi, nimepona tena, nasikia ni mzima wa Yesu.
Asante sana. Haleluya. Tulikuwa tunataka kuwauliza swali moja, labda wamepewa chumvi ya upako au mafuta ya upako? Hapana, wanasema hapana. Haleluya. Ni jina la Yesu peke yake, wala hakuna sadaka ukombozi, waliotoa wamepona bure. Kama kuna mwingine mmoja anaweza kaja, alafu tukamaliza kwenye shuhuda. Haleluya. Hakuna? Asante sana. Haleluya. Basi tumefika mwisho wa mkutano wetu leo. Tumemaliza mapema ili ukaweze kujiandaa kwa ajili ya ibada kesho. Haleluya. Huwaga nawaambia washirika wangu kanisani, siku ya Jumamosi kuelekea Jumapili ni siku ambayo unataka uweke utaratibu vizuri. Kwa nini? Siku moja nikawa nawaambia, wakacheka. Nikamwambia hivi, unajua mama, mara nyingi unaweza kuona mama amechelewa kanisani kisa kichujio cha chai asubuhi hakionekani. Anatafuta kichujio, achuje chai, amwachie mume wake chai, aende kanisani, pengine mume wake hajaokoka. Anatafuta, kilikuwa kabatini, hakionekani, kilikuwa huku, hakionekani. Sasa hawezi kwenda hajamwandalia baba chai. Si kweli wa mama? Huwezi kuondoka hujamwandalia baba chai. Sasa tatizo linatokea kichujio. Hebu kakitafute leo mapema. Mwambie mwenzako tafuta kichujio mapema leo. Haleluya. Usije ukakose ibada kesho au ukachelewa ibada kisa kichujio cha kuchuja chai ya kumwachia baba. Na unajua tena baba mkorofi, baba amesema kwa baba ambao hawajaokoka wanabweka bweka. Haleluya. Kwa hiyo ufanye maandalizi mapema Jumamosi ili kwamba kesho uweze kuwahi kanisani. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tupate neno la hekima kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mwangalizi wetu, na aweze pia kutufungia kwa maombi. Asante sana baba, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua injili hii ambayo tumeipata jioni ya leo zimekuwa adimu sana. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya injili. Sasa hivi kuna injili za mafuta, injili za watu tu kuombewa, hawaambiwi ukweli, waache dhambi, lakini injili ndio hii. Jamani, amina. Hii ndio injili sasa, na huu mji umeipata injili, na ule aliyeipokea itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Hizi injili sasa hivi ni ngumu sana, ziko kwa uchache, lakini Bwana aendelee kuwainua watumishi wake tuhubiri kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba nikuombee uweze kwenda nyumbani ukajiandae kama mchungaji alivyosema, uweze kuwahi kanisani kesho. Basi nakwenda kuomba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya kazi yako. Tumeuona mkono wako, umesema nasi katika maisha yetu, umesema na mji huu. Baba, asante kwa sababu neno lako alijadondoka bure, linakwenda kubadilisha watu kwa wakati. Asante Roho Mtakatifu kwa matendo yako makuu ambayo umefanya katikati ya mji huu. Wakati huu watoto wako wanarudi katika makazi yao, tunaomba ulinzi, tunaomba neema, tunaomba kibali, umlinde kila mmoja na neema yako iende pamoja na kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki.
Na mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mkoani Kilimanjaro Siha, kwenye kijiji cha Magadini Stendi, mahali ambako nimezaliwa Elia Molel, na leo ni siku yetu ya sita mkutano ambayo mzee wetu alikuwa anahubiri kwa siku ya leo, na tunamshukuru Mungu, watu wawili wameokoka na kutimilika hesabu yetu tunafikia watu 11. Tunamshukuru Mungu pia kwenye ushuhuda ambao umesikia, watu wengi wamefunguliwa na ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa kwenye mkutano huu, lakini kuna wengine ambao hawajafika, lakini Mungu ametenda mambo makubwa. Ndugu yangu, nipende kukaribisha kesho Jumapili, tutakuwepo hapa ndani ya kanisa la TAGC Magadini kwa ajili ya kufanya kazi ya kufundisha na Mungu, lakini pia maombi na maombezi. Kwa upendo nikualike sana sana sana, karibu. Lakini pia jioni saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni tutakuwepo hapa tukiendelea na kazi ya mkutano nchini mahali hapa. Karibu sana. Kesho tutamaliza kwa kishindo, na baada ya kumaliza tutaelekea mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na kazi tuliyonayo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ninayekuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mkoani Kilimanjaro, Lea Sia.